Hila zote za adui kuwa anga pamoja na majeshi yako yote, roho zote za upinzani zinazopingana na mapenzi ya Mungu katika maisha yetu, kwa mamlaka ya jina la Yesu tunavunja, vunja, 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 tunalipua kwa moto, tunawashinda kwa damu ya Mwana-Kondoo katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru. Tunateka nyara kila fikra zipate kumtii Kristo na mawazo ya kutangatanga tunayapiga katika jina la Yesu. Baba, nani mtuma wako Bwana kashandarabokoryashayo oria baba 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 oria shandara. Yesu ninainama, Yesu ninasujudu, ukainuka wewe na kutuhurumia, kwa sababu hata mimi Baba nahitaji kupokea kutoka kwako Mungu wangu. Asante Baba wa mbinguni, tunakurudishia sifa, heshima na utukufu. Tunasema asante Baba, asante Mungu wetu kwa ajili ya ratiba zote ambazo zimepita mbele zako za kukuabudu na kukusifu na kuomba Baba. Na sasa Mungu, tunapokwenda kulisikia neno lako, chakula cha uzima, Bwana, tuko mezani pako, tuko tayari kula Baba. Ni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, Baba, tunaomba na kuamini, amen. Amen. Kanisa, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu kwa jina la Yesu lipitalo majina yote. Naomba tusimame. Nyinyi ni watu wa thamani sana mbele za Mungu wetu. Mbingu ipo inakuangalia, inakutambua. Jina la Bwana libarikiwe. Amina. Basi naomba tunyoshe mikono yetu tumshangilie Bwana Yesu. Nyosha mikono yako mshangilie Bwana Yesu. Kwa wanafunzi, watoto, vijana, nyosha mikono mshangilie Bwana. Watoto nyosha mikono, vijana, shangilia Yesu. Haleluya. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Basi kabla tujaendelea, tunaomba kwa ajili ya watoto pamoja na walimu wao waweze kwenda kwenye darasa lao, na Mungu awabariki. Naomba tukae kanisa. Watoto pamoja na walimu wao, tafadhali karibuni kwenye darasa lenu muweze kuendelea na vipindi vilivyoko mbele yenu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi samahani, karibuni watoto kwa ajili ya maombi. Karibuni viongozi kwa ajili ya kuombea watoto. Tuombee watoto wetu ili nguvu ya Mungu iweze kuwagusa. Takatifu Baba yetu wa mbinguni, kwa mamlaka ya jina la Yesu, asante Bwana kwa upendo wako kwa ajili ya kuwapenda watoto, na neno lako linasema, wacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama ufalme wa mbinguni ni wao. Tunawabariki watoto wetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na damu yako Bwana ikanene mema juu yao kwa jina la Yesu Kristo. Roho wa uzima atamie ndani yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Tunawabariki wanapokwenda katika darasa lao kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Amina. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe tena. Naomba nijitambulishe, mimi ni mgeni kabisa kuingia katika kanisa hili. Ninamshukuru Mungu wa mbinguni kwa ajili ya kunipa nafasi ya pekee kabisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Mama mchungaji wa kanisa alinipigia simu jana mchana, akanipa taarifa kwamba nije kushiriki pamoja katika ibada ya leo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi kwa majina yangu mimi naitwa Fidelia Elisa, nimeokoka, ninampenda Yesu, ninayo safari ya kwenda mbinguni. Haleluya. Kwa utoshelevu, kwa utambulisho huo, naomba tu inatosha, lakini nimetokea Kutokea Boma ya Ng'ombe. Amina, asante sana. Basi moja kwa moja kwa ajili ya kukomboa wakati wetu, tutaingia katika somo letu la leo, tutaingia katika ujumbe wetu wa leo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tuna furaha jamani, tuna amani, tuna amani. Amina. Mungu awabariki. Basi nimshukuru sana mchungaji wa kanisa mahali hapa pamoja na wazee na viongozi wote pamoja na washirika kwa ajili ya kunipa kibali na nafasi ya pekee kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Sisi kanisa la TAG tunao salamu yetu ambayo tunaitumia kwa taifa zima. Miaka 13 ya moto wa uamsho, miaka 13 ya moto wa uamsho, tunamtaka Bwana na nguvu zake pamoja na Bwana. Amen. Kwa umoja na kwa pamoja. Kuna umoja unaotakiwa jamani. Wengine wamesimama, wengine wamesimama, wengine wanasema, wengine hawasemi. Tunaambiwa kwamba kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu. Amina. Kwa hiyo tunapotoa salamu, basi kwa pamoja tusimame kwa umoja wetu, tutamke, na ndivyo nguvu ya Mungu itaangalia maneno yetu na mapatano yetu na kutenda lile ambalo tumekusudia kwa jina la Yesu. Haleluya, amen. Basi moja kwa moja tuingie katika ujumbe wetu unaosema iweni watakatifu. Iweni watakatifu. Tunaposema iweni watakatifu, sio kwamba ninatamka mimi, bali ni neno kutoka kwa Mungu kwamba Mungu anatutaka sisi tuwe watakatifu. Amina. Kwa hiyo ni amri, ni neno kutoka kwa Mungu ya kwamba anasema iweni watakatifu. Haleluya. Na somo letu tutalipata katika waraka wa kwanza wa Petro mlango wa kwanza. Waraka wa kwanza wa Petro, kwa wale wenye Biblia tafadhali naomba tuweze kushirikiana, tufungue Biblia zetu ili tuweze kusoma kwa pamoja. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa kwanza mstari wa 13 hadi wa 14. Na tunaenda wote tunaona kabisa ya kwamba hiki kitabu cha Petro kimeandikwa na Petro mwenyewe, kimeandikwa na mtume Petro na aliandika mwaka 63 baada ya Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaona kabisa kwamba Petro naye alikuwa mojawapo wa wale mitume, na hiki kitabu ni yeye mwenyewe aliandika kwa kupitia uongozi wa Roho Mtakatifu. Na tumeona tunafahamu ya kwamba Biblia ilivuviwa na Roho Mtakatifu kwa ajili ya ilivuviwa na Roho Mtakatifu kwa wale ambao Mungu aliwaandaa kwa ajili ya kuandaa Biblia. Kwa hiyo Biblia imetokana na Roho Mtakatifu mwenyewe, lakini kwa ajili ya kutumia watumishi mbalimbali kwenye Agano Jipya na Agano la Kale. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Petro naye akapata upendeleo na nafasi ya pekee kabisa kwa mwandishi mmojawapo wa vitabu hivi tunavyovisoma vya Biblia. Moja kwa moja basi tusome Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 13 hadi wa 18. Mstari wa 13 hadi wa 18, waraka wa kwanza wa Petro. Nami nasoma kwa jina la Yesu. Amina, amen. Kwa hiyo vifungeni viuno vya nia zenu na kuwa na kiasi, mkitumainia kwa utimilifu ile neema mtakayoletewa katika ufunuo wake Yesu Kristo. Kama watoto.
Iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Na ikiwa mnamwita Baba, hapa Baba ni herufi kubwa, yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo, kwa kadiri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana-kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo. Mungu alibariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona kwa asili na tulishofundishwa sana kwamba sisi kwa asili ya mwanadamu tangu anguko la Adamu na Eva pale bustani ya Eden, kwa asili tulizaliwa katika asili ya dhambi. Haleluya! Hatukuzaliwa katika utakatifu, tulizaliwa katika asili ya dhambi kutokana na anguko la Adamu na Eva pale bustani ya Eden. Na utaona jinsi ambavyo Mungu wakati wa Nuhu anaangamiza kile kizazi chote, akabaki Nuhu na wale watu nane na wale walioendelea kuzaana, lakini dhambi iliendelea kubaki pale pale, ndipo ilipomgharimu Mungu. Na kumbuka jinsi ambavyo makuhani walikuwa wanachinja mwanakondoo kwa ajili ya ondoleo la dhambi kila mwaka, ishara ya damu. Haleluya! Lakini tunamshukuru Mungu wa mbinguni kwa upendo wake wa ajabu, neno la Mungu likatimia katika Yohana Mtakatifu pale mlango wa 3 mstari wa 16 ya kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila atakayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na anasema hivi, kwa maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Haleluya! Kwa hiyo Mungu amemtuma Yesu Kristo sio kwa ajili ya kuhukumu ulimwengu, ya kwamba tuseme kwamba tumeokoka alafu maisha yetu yasibadilishwe, tuseme kwamba tumeokoka tubaki pale pale. Hapana, Yesu Kristo hakuja kuhukumu ulimwengu, amekuja kuokoa ulimwengu. Haleluya kanisa, jina la Bwana libarikiwe sana. Na damu yake kama tulivyosikia, damu ya mwana kondoo wa Mungu, damu isiyokuwa na mawaa, damu takatifu ambayo sio ya mbuzi wala sio ya kondoo, ilimwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi zetu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ina maana kwamba unaposema kwamba nimeokoka, ni kwamba tayari maisha yako yamebadilishwa, umekuwa sio yule wa zamani tena, umekuwa kiumbe kipya ndani ya Yesu Kristo, na damu yake inatusafisha na kututakasa. Haleluya! Tunapookoka tunapokea wokovu. Baada ya kupokea wokovu, kuna hatua ya pili ya utakaso. Haleluya! Tunapookoka, natoka nje ya somo lakini niko huko ndani. Tunapookoka tuseme ni kama vile mti umekatwa. Amina, eh? Dhambi zikaondolewa, lakini ule mti kuna mizizi iko chini. Usipong'oa na vizizi vyake, mvua itakaponyesha na siku zitakapokuwa zinaendelea, ina maana ya kwamba ule mti utachipuka tena. Lakini sasa uking'oa na ile mizizi yake, ukang'oa kisiki na mizizi yake, ule mti hautakaa uonekane tena pale. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna sisi baada ya kuokoka ni kama mti umekatwa, lakini kuna kuchukua hatua ya pili kuomba utakaso, ile asili ya dhambi ndani yetu ambayo adui aliiweka ndani yetu ikaota mizizi ikakaa na akajiona kabisa kwamba hapa nimekaa ni mtawala. Unaenda tena kuomba kwa ajili ya utakaso, ili asili ya dhambi yote na mizizi yote iondolewe, ili dhambi isionekane tena, na uingie katika sifa ya kufanyika mwana wa Mungu na kuwa mtakatifu kwa Jina la Yesu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asili ya Mungu wetu ni mtakatifu kama maandiko yanavyosema. Anasema kwamba iweni watakatifu kwa kuwa mimi Mungu ni mtakatifu. Mungu hawezi kutuambia neno ambalo haitawezekana. Amina. Kwa hiyo kuishi maisha matakatifu kwa kile kiwango cha wanadamu inawezekana. Ndio sababu Mungu akasema kwamba iweni watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Inawezekana kutokana na nilivyokuambia ya kwamba kuna wokovu, kuna utakaso, kuna kufanyika mwana wa Mungu na kuna kuingia katika sifa ya utakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Tutakapozidi kuendelea kujifunza, tutajua kabisa ya kwamba tuko wapi na tunatakiwa tufanye nini. Lakini utakatifu si jambo ambalo watu wanaweza kujitafutia wenyewe, kwa sababu wanadamu kama nilivyosema, wamekuwa wanadamu wote waliharibika au wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ukiangalia pale Warumi 3 mstari wa 23 utasoma mwenyewe. Na maana kwamba utakatifu hatuupati kwa kutafuta mwenyewe, labda kwa kutenda matendo mema, labda kwa kutembea polepole na kuvaa vizuri na kufanyaje. Hiyo sio sifa ya utakatifu. Utakatifu unatokana na Mungu mwenyewe. Hakuna mwanadamu yoyote ambaye anaweza akajifanya mtakatifu na akaingia kwenye sifa ya utakatifu na akawa mtakatifu kwa nguvu zake. Utakatifu unatokana na Mungu mwenyewe. Amina. Kwa sababu upendo wake ameudhihirisha kumtoa mwanawe mpendwa Yesu Kristo. Haya yote ni matendo ya Mungu. Kwa hizo prosesi na hizo njia ndizo zinazotufanya sisi tuweze kuwa watakatifu, sio kwa nguvu zetu sisi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya kanisa. Lakini Kristo mwana wa Mungu alikufa ili aziondoe dhambi kama tulivyosema. Hata ukiendelea tena pale Warumi 3:24 hadi 26, kwa sababu Yesu Kristo mwenyewe mwana wa Mungu alikufa kwa ajili ya kuziondoa dhambi. Na maana kwamba bila Yesu hutaweza kushinda dhambi. Bila Yesu hutaweza kusamehewa. Bila Yesu hutaweza kuishi maisha ya ushindi. Ina maana kwamba ni lazima maisha yetu ya kuingia kwenye sifa ya utakatifu yatokane na Mungu mwenyewe ambaye alimtuma Yesu Kristo akafa ili aziondoe dhambi. Watoto wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa ina maana ya kwamba tunaona kabisa ya kwamba utakatifu unatokana na Mungu. Na kama utakatifu unatokana na Mungu, ina maana kwamba sisi sasa, kwa vile Mungu mwenyewe amesema na ni Mungu mwenyewe ameandaa na ametuwekea process za kuingia katika hiyo sifa ya utakatifu, hatupasi kuwa na mashaka, hatupasi kuwa na uoga, hatupasi kusema kwamba haiwezekani. Inawezekana kwa jina la Yesu, kwa sababu ni Mungu amesema. Amesema kwamba anaangalia neno lake ili aweze kulitendea kazi. Amina. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hivyo Mungu anawapokea wenye dhambi wanapotubu na kuwasafisha kwa damu ya Yesu Kristo kwa kazi aliyoifanya pale msalabani. Na maana kwamba Mungu anawapokea wenye dhambi wanapotubu, na kama nilivyosema pale mwanzoni, baada ya kutubu kwa imani, kwa kumwamini Yesu Kristo aliyemwaga damu yake pale msalabani kwa ajili yetu, aliyepigwa mijeledi, aliyewambwa na mikono yake na miguu yake ikapigiliwa misumari, damu yake ikadondoka, damu yake ikamwagika. Ndipo sasa tunasafishwa kwa hiyo damu, tunakuwa safi. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, tupigane mkono hewani watu wa Mungu. Amen. Ina maana ya kwamba kama vile sisi wanadamu, angalia jinsi ulivyooga vizuri, ulivyopendeza, umevaa nguo yako safi, umeonekana smart, si ndio eh? Kadhalika na Mungu anataka sisi damu yake itusafishe ili tuweze kuwa safi mbele zake. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapooga sisi miili yetu ikawa safi ni vizuri kabisa, kwa sababu ni hekalu la Roho Mtakatifu, pia ni kwa faida yako wewe. Na Nguo zako ni chafu, hujaoga, unasema kwamba utakatifu ni rohoni. Hapana, utakatifu sio rohoni, ni pamoja na nje pia. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo basi niseme hivi, kama vile tunavyochukua sabuni, tunavyochukua maji, tukafua nguo zetu zikatakata, na tukafurahia, tukaziosha na tukazifurahia, tukapasi, tukawa smart, hivyo hivyo damu ya Yesu Kristo inatusafisha sisi, tunakuwa safi mbele za Mungu na tunakuwa vyombo vinavyofaa katika kumtumikia Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anasema kwamba iweni safi. Nyie mnapochukua vyombo vya nani? Mnapochukua vyombo vya nani kanisa? Iweni safi nyie mnayochukua vyombo vya Bwana. Ngoja nikuulize swali. Huko pale nyumbani kwako, niseme kwa mfano, kuna chombo kichafu pale na kuna chombo kisafi, utavutiwa na chombo gani? Na ndicho utakachopenda kukitumia, si ndio? Eh? Sisi wanadamu sisi tunapenda chombo kisafi. Unaosha sufuria yako, unaosha sahani yako, unafua nguo zako, unafanya nyumba yako safi, inakaa vizuri, unafurahi. Kadhalika na sisi miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu naye anakaa ndani yetu. Kwa hiyo maana kwamba sasa Mungu tunapotubu, Mungu anatusafisha na kututakasa kwa damu ya Yesu Kristo ili sisi tuweze kufaa mbele zake na kuwa vyombo vinavyopendeza mbele zake, na Mungu aone fahari kututumia. Haleluya! Kwa hiyo unapomtumikia Mungu, ndio kabisa kwamba Mungu unayemtumikia, sifa ya kwanza ni mtakatifu, na amesema kwamba iweni safi na mnavichukua vyombo vya Bwana. Kwa hiyo sasa, ili huduma yako ipate kibali mbele za Mungu na uweze kumtumikia Mungu na kumbukumbu yako iweze kukuta, uweze kuikuta mbinguni, sifa ya kwanza ni lazima uwe mtakatifu. Haleluya, uwe nani? Mtakatifu. Lakini kama unasema mimi naimba tu kwa vile nimeambiwa mimi niimbe, mimi naimba tu kwa ajili ya kumfurahisha mchungaji wangu, mimi naimba tu nionekane kwamba najua kuimba, lakini kuna kitu cha muhimu sana ambacho inatakiwa ili huduma yako ipate kibali mbele za Mungu na uweze kumtumikia Mungu katika viwango vinavyotakiwa, ni lazima uwe safi. Haleluya! Anasema kwamba iweni safi nyie mnavyochukua vyombo vya Bwana, na usafi wetu ni nje na ndani. Haleluya, ni nje na ndani. Tusome Petro wa hapo hapo, Petro wa kwanza mlango wa pili mstari wa 22 hadi 25. Hapo hapo mbele, Petro wa pili mlango wa pili, sorry, wa kwanza mlango wa pili mstari wa 22 anasema yeye hakutenda dhambi, wala hila haikuonekana kinywani mwake. Yeye alipotukanwa hakurudisha matukano. Alipoteswa hakuogofya, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki. Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa. Kwa maana mlikuwa mmepotea kama kondoo, lakini sasa mmemrudia mchungaji na mwangalizi wa roho zenu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaona kabisa kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu, yeye alipotukana akurudisha matukano, alipoteswa akuogofya, bali alijikabidhi mikononi mwa Mungu. Kwa na sisi basi katika kulinda utakatifu wetu na katika kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, ni lazima tujiangalie sana tunapopita kwenye majaribu, tusishindane, bali tujikabidhi kwa Mungu. Huyu Yesu tuliyemwamini, ambaye ameahidi ya kwamba atakuwa ndani yetu na sisi ndani yake, yeye atatusaidia kushinda kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa maana kwamba Bwana Yesu alishinda na sisi tunazo nguvu za kushinda kwa kupitia yeye.
Kwa hiyo maisha yetu sisi ambao tumeokoka, tunapoishi hapa duniani ni lazima yawe ya tofauti. Haleluya! Kwa sababu sio kwamba ni sisi tunaishi tena, bali ni Kristo anaishi ndani yetu, na huyo Yesu Kristo anaishi ndani yetu ndiye anayetupa uwezo na neema ya kuweza kushinda majaribu na kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo anapokuwa ndani yako hakuna mashaka, unashinda na zaidi ya kushinda kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kumbuka mitume mambo waliopitia, kanisa mambo waliopitia yote yale, lakini walijikabidhi mikononi mwa Mungu na wakashinda. Kwa hiyo maana kwamba kupitia Yesu Kristo Mungu anatutakasa. Amina kanisa, tuko pamoja jamani, wengine tumechoka, tunasinzia. Naomba tusisinzie, tujitie nguvu katika Bwana. Hatutachukua muda mrefu, tuendelee tu kusikia Mungu anachosema na sisi ili kuepuka tu mahali hapa tuondoke kwa faida kwa jina la Yesu. Tusome Wakorintho wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 11. Wakorintho wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, na baada ya Wakorintho wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 11. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu na katika Roho wa Mungu. Anasema tulivyoishi huko nyuma. Ukisoma hapo utaelewa vizuri kwamba jinsi ambavyo tuliishi, lakini sasa tunamshukuru Mungu ya kwamba kupitia Yesu Kristo tumetakaswa, tumehesabiwa haki kwa jina la Yesu Kristo, na Roho wa Mungu, Roho wa uzima yuko ndani yetu kwa ajili ya kutusaidia na kutuwezesha tunapoendelea kuishi katika ulimwengu huu ambao una majaribu na changamoto nyingi. Roho Mtakatifu ndani yetu anatupa uwezo na neema ya kuweza kushinda kwa jina la Yesu. Sio kwa uwezo wetu wala sio kwa nguvu zetu. Mungu ametuandalia kila kitu, ni sisi tu tulijua neno la Mungu na kuishi katika neno. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema utakatifu tunamaanisha nini? Tunaposema utakatifu, kama tulivyojifunza, utakatifu ni usafi wa roho na mwili pia. Na maana roho zetu zinakuwa safi na miili yetu pia inakuwa safi. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaposema utakatifu, huwezi kutenganisha ukasema kwamba Mungu anaangalia roho tu, angalie mwili. Hapana, mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, na kama Roho Mtakatifu ambao mtakatifu, sifa ya utakatifu na maana utakatifu ni usafi ambao hauna doa wala mawaa yoyote. Kwa hiyo maana kwamba kama Roho wa Mungu anakaa ndani yetu, basi ina maana kwamba na miili yetu pia tunatakiwa tuitunze iwe safi, iwe smart, kwa sababu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo miili yetu inaendana pamoja na roho zetu. Jinsi damu ya Yesu Kristo inavyosafisha roho zetu na kututakasa, kadhalika na miili yetu lazima tuioshe iwe safi, ili kwamba tuwe watakatifu ndani na nje, tuvae mavazi ya kujisitiri, kwa sababu sisi ni watakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Tuende kwa haki, tuende katika utauwa, tuende katika kujisitiri, tuende katika viwango vile vya utakatifu Walawi 11 mstari wa 44. Neno la Mungu linasema, samahani, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wenu, takaseni nafsi zenu, basi iweni watakatifu, kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Wala msitie uchafu nafsi zenu kwa kitu kitambaacho aina yoyote kitambaacho juu ya nchi, wala kwa kuwa mimi ni Bwana niliyewaleta kutoka nchi ya Misri ili kwamba niwe Mungu wenu. Basi mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Kile kiwango ambacho Mungu amempa mwanadamu cha utakatifu inawezekana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama nilivyosema mwanzo ya kwamba utakatifu hautokani na sisi wenyewe, unatokana na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo tutakapofuata yale na zile hatua ambazo Mungu anataka tuzichukue, kuwa na utakatifu na kuwa mtakatifu inawezekana kwa jina la Yesu. Anasema pia nafsi zetu tuangalie, tusitie uchafu nafsi zetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo utakatifu inawezekana kutokana na neno la Mungu mwenyewe. Utakatifu sio tu kutokutenda maovu, bali unatokana na Mungu mwenyewe kupitia Yesu Kristo. Tumeshasema sana hapo ya kwamba utakatifu sio kwa ajili ya kutenda mema, sio kwa ajili ya labda niseme tu labda kujiweka katika hali fulani hivi, kuvaa mavazi ya kujifunika sana, sio kwamba ndio utakatifu, au kutembea polepole, usikanyaga hata sisimizi, wala utaki hata kuongea, unataka tu kujitenga. Huwezi kujifanyia utakatifu mwenyewe. Utakatifu unatokana na Mungu mwenyewe kupitia Yesu Kristo na kwa damu yake aliyemwaga pale msalabani kwa ajili yetu. Watoto, Bwana Yesu asifiwe. Watoto wangu wazuri, tupo? Amina. Mungu awabariki na wapenda. Kwa ina maana kwamba utakatifu unatokana na Mungu mwenyewe kupitia Yesu Kristo. Hatuwezi kujifanya watakatifu sisi wenyewe, haiwezekani. Ni lazima tuoshwe na kusafishwa kwa damu ya Yesu baada ya kuokoka. Utakatifu unahusisha pia nafsi, kama tulivyosema, nafsi, mwili na roho. Hebu tusome Tesalonika wa kwanza, Tesalonika wa kwanza, watu wa Mungu. Tesalonika wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 23, 5:23, Tesalonika wa kwanza. Neno la Mungu linasema, Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu mhifadhiwe mwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ni mwaminifu ambaye awaita naye atafanya. Amen. Mungu wetu ni mwaminifu aliyetuita, na yeye anasema ya kwamba atafanya. Anasema Mungu mwenyewe awatakase nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu, mhifadhiwe mwe kamili wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ni mwaminifu ambaye awaita, naye atafanya nini? Naye atafanya. Yeye Mungu ni mwaminifu aliyetuita, naye atafanya. Kwa hiyo anataka utakatifu kwenye roho yako, anataka utakatifu kwenye nafsi yako, anataka utakatifu kwenye mwili wako. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Utakatifu, unapomheshimu Mungu na kuishi katika viwango vya utakatifu, ina maana ya kwamba unakuwa na faida kubwa sana. Amen. Kumbuka Yusufu alipopita katika yale majaribu mazito, lakini alitunza utakatifu. Lakini mwisho wake ni nini? Alikuja akawa waziri mkuu. Yusufu aliuzwa akaenda nchi ya Misri, akakaa kule, Na Mungu anataka mahali popote pale ulipo wewe, watu wamjue na jina lake litukuzwe kupitia wewe. Kumbuka kina Shadraka, Meshaki na Abednego hawakukubali kuabudu ile sanamu. Walisema basi Mungu tunayemwabudu anaweza kutuokoa, na kama hatatuokoa basi, lakini hatutainamia sanamu. Mwisho wake ulikuwa ni nini? Ni ushindi mkubwa, na Mungu wa kweli akaabudiwa. Kwa hiyo maana kwamba na wewe sasa kama kijana, jua kabisa kwamba inawezekana kabisa pale ulipo ukamwakilisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Utakapokubali kutii, utakapokubali kufuata neno la Mungu linavyotufundisha, Mungu atajivuna kwa ajili yako. Kama nilivyosema mwanzoni ya kwamba iweni safi nyie mnayevichukua vyombo vya Bwana. Kupitia Yusufu kuwa msafi na kumcha Mungu na kutokucompromise kwa mke wa Farao, tunaona kabisa ya kwamba alifanyika kuwa chombo cha kuleta ukombozi, cha kujulikana kwamba yuko Mungu wa kweli anayetenda. Alipokuwa anatafsiri ndoto watu wanashangaa. Akina Daniel hivyo hivyo alikuwa anatafsiri ndoto, Mungu anamfunulia mambo makubwa, kwa sababu walijilinda na uovu, wakawa vyombo vya Bwana, na Mungu akajivuna kwa ajili yao, na Mungu akawatumia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yusufu angeweza akasema sasa hili ndio jaribu ili la ndugu zako kuniuza. Angekaa pale asononeke, aseme Mungu ameniacha, zile ndoto ambazo Mungu aliniambia imekuwaje sasa, mpaka simboni imekuwa hivi, zitatimiaje? Lakini aliendelea kuwa mwaminifu, akaendelea kujikabidhi mikononi mwa Mungu, akaendelea kulinda utakatifu, na mwisho kusudi la Mungu likatimia kwake kwa jina la Yesu. Kwa na wewe mtoto wa Mungu, jitambue, jielewe ya kwamba Mungu anakutaka wewe mahali popote utakapokuwa umwakilishe Yesu Kristo, ili kupitia wewe mpaka ulipo Mungu aweze kufanya nini? Aweze kutukuzwa na kujulikana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utakatifu ni jambo la muhimu sana. Utakatifu ni jambo la lazima, na pia ili tuweze kurithi uzima wa milele mbinguni, hakitaingia chochote kilicho kitakatifu, na sisi hatukuokoka ili tuendelee kukaa duniani milele. Sisi tuko safarini. Baada ya kuokoka tumeanza safari ya kwenda mbinguni kwa Baba yetu. Hata kama njia ni nyembamba namna gani, lakini endelea kulinda viwango vyako vya utakatifu ili usije ukaikosa mbingu baada ya maisha haya, kwa jina la Yesu. Mungu atusaidie sana. Utakatifu ndio utakao kuingiza mbinguni. Utakatifu ndio utakao kupa sifa ya Mungu kukutumia. Unaweza ukatumika ndio, unaweza ukatumika kabisa, ukatumika kabisa, lakini kile kitu ambacho kingepaswa kuonekana ndani yako kisionekane kutokana na maisha unayoishi. Ukaamua kupenda tu huduma, hujampenda Mungu, hujaishi maisha ya kujitenga, maisha matakatifu ya kumcha Mungu, ili Mungu aweze kukutukuza kwa ajili yako. Na maana kwamba huduma na utumishi utakaofanya hapa duniani utaishia hapa. Tutakapokuwa mbele za Mungu hatutaweza kupata kibali. Sisi tusikubali kwa jina la Yesu. Tuvipige vita vizuri vya imani, tulinde utakatifu wetu ili Mungu atutumie, na baada ya maisha haya tuweze kurithi uzima wa milele mbinguni kwa jina la Yesu. Kanisa, naomba tusimame. Haleluya, naomba tusimame. Mungu awabariki. Naomba tusimame wote. Nawapenda, Mungu awabariki sana. Naomba tunyoshe mikono yetu juu. Naomba tusimame wote. Tuko pamoja kwa umoja jamani. Kama una shida simama. Tunyoshe mikono juu, tembea hivi. Tena hivi. Tena. Tena. Nyuma. Chini. Tembea. Mungu awabariki. Naomba tukae. Kwa hiyo utakatifu ndio sifa ya kutuingiza mbinguni kwa Baba. Kama Mungu wetu alivyo mtakatifu, na sisi sifa yetu ni utakatifu, ili tuweze kukaa naye milele baada ya maisha haya. Jina la Bwana libarikiwe. Utakatifu katika mwili, kama unavyokula tuseme, unakulaje? Wewe ni mtu wa Mungu, umetengwa kwa ajili ya Mungu, unakulaje?
Unakulaje? Unatembea tu barabarani, unatafuna tafuna tu ovyo, ukikuta muhindi wewe unachukua unatafuna tafuna tu, ukikuta ndizi unachukua tu unamega, unatafuna tafuna tu huko barabarani, vitu kama hivyo. Nyumbani kwako labda unatumia chombo cha namna gani kulia chakula, eh? Unalala mahali pa namna gani? Vyote hivyo sisi ambao tumeokoka tunatakiwa tuwe tofauti katika mazingira yanayotuzunguka nyumbani kwetu kukoje? Tunakulaje? Tunakula kula tu ovyo au tunakula kistaarabu kama watakatifu wa Mungu? Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hata katika kula tunatakiwa tuwe tofauti na watu wengine. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tupike chakula kisafi, tule vizuri kistaarabu, tutumie vyombo visafi. Amina. Tusile na kutafuna ovyo ovyo, hapana. Wewe umetengwa, wewe ni chombo cha Bwana. Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Kama Mungu alivyo na utaratibu, kadhalika na wewe ambao umeokoka unatakiwa na utaratibu katika mambo yote. Amina. Unavyotembea, unatembeaje? Unatembea tembea tu, eh? Ujikwaa mara utumbukie tumbukie kwenye mitaro au ufanye nini au yaani unatembea tu bila kuangalia kwamba natembeaje. Hmm? Petro walipomwangalia walisema, unaongea kama Yesu, wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Akakataa, akatembea, akasema unatembea kama Yesu. Eh, unaona eh? Kwa hiyo maana kwamba mtu wa Mungu unakuwa tofauti katika kuongea, katika kutembea, katika kula na kadhalika. Kumbuka Yesu alipokutana na yule mwanamke pale kisimani, yule mwanamke Msamaria, wanafunzi wake akamwambia kwamba alikuwa na njaa kweli, na alikuwa ametuma wanafunzi wake akanunue chakula. Wakamwambia, mwalimu, ule. Akasema, chakula changu nilicho nacho ni yatende mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Kwa hiyo na sisi pia ambao tumeokoka, sio kila mahali ukikaribisha kula chakula ule. Ongoza na Roho kwamba hivi hapa ni ile ni vipi. Roho Mtakatifu akikwambia usile, usile, kwa sababu umetengwa kwa ajili ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa tunakulaje? Tunatembeaje? Tunavaaje? Hmm? Tunaongeaje? Tunapokuwa hata katikati ya watu ambao wameokoka, tunaongeaje? Tunapokuwa kazini kwetu, kwenye biashara zetu, wanafunzi tunapokuwa kule shuleni, wao ambao wameokoka, unaongeaje? Eh? Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hata katika kuongea, hata katika kuvaa, hata katika kutembea, hata katika kula, tunatakiwa tuwe watu wa tofauti. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Tusiokeke tukasema tumeokoka rohoni tu hivi, vingine sio vya lazima, ni vya muhimu. Amina. Hebu tusome Zaburi 34. Zaburi 34. Oh, page. Zaburi 34 mstari wa 12. 34:12, watu wa Mungu. 34:12 na 13 anasema, ni nani mtu yule apendezwaye na uzima, apendaye siku nyingi, apate kuona mema? Uuzuie ulimi wako na mabaya na midomo yako katika kunena ila. Uache mabaya ukatende mema, utafuta amani ukaifuate. Jina la Bwana libarikiwe sana. Utaendelea kusoma mwenyewe mpaka mwisho wa huu mlango, utajifunza zaidi. Kwa hiyo ina maana kwamba anatufundisha asubuhi ya leo kwamba tunapaswa tuzuie ulimi wetu na mabaya. Ulimi wetu usitamke maneno ambayo hayatakiwi. Tusitoe matusi na matukano kwenye vinywa vyetu na mizaha. Sisi tumetengwa na watakatifu wa Bwana, kuna mahali tunaenda. Haleluya! Na pale tunapokwenda ni patakatifu, na maana kwamba utakatifu umefunika mambo mengi. Katika kuongea kwako unaongeaje? Katika kujibu kwako unajibuje? Eh?
Unatakiwa usimwogope mwanadamu, muogope Mungu. Kwa hiyo mahali popote pale tulipo tujilinde, kwa sababu sisi ni vyombo vya Bwana. Mungu yuko ndani yetu, Yesu yuko ndani yetu, Roho Mtakatifu yuko ndani yetu. Tusijifananishe na mambo ya ulimwengu huu. Huu ulimwengu unapita na mambo yake. Haleluya! Lakini tuna atendea mapenzi ya Mungu adumu milele. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Haleluya! Asante Bwana Yesu. Kwa hiyo maana kwamba anasema pia tunavyoongea tunaongeaje, tunavyovaa tunavaaje. Sisi ambao tumeokoka, ambao tuna safari ya kwenda mbinguni, ambaye sisi ni chumvi ya ulimwengu, ambaye sisi ni taa ambayo inaangaza ulimwenguni, kwamba sisi tunapoangaliwa Yesu Kristo aonekane ndani yetu, Yesu Kristo ajulikane ndani yetu, waseme kweli yule kaka anayetembea pale kweli ameokoka, yule mama kweli kupitia yeye jinsi alivyo tu, muonekano wake tu, yule binti jinsi alivyo tu na muonekano wake kweli ameokoka. Kwa hiyo maana kwamba kuvaa kwetu sisi tuvae mavazi ya kujisitiri. Jina la Bwana libarikiwe. Wakaka tusivae vile maigizo wanaovaa watu wa duniani. Wadada tusivae vimini na vinguo vya kujibana. Tusifuatishe mambo ya ulimwengu huu. Sisi sio dunia hii, tu wasafiri, tunapita, tunakwenda mbinguni kwa Baba yetu, ambapo kule wataingia walioshinda, na sisi tutashinda kwa jina la Yesu. Kwa hiyo katika kuvaa kwetu tubadilike, tuvae mavazi ya kujisitiri, mavazi ya heshima, tumche Mungu. Haleluya! Hebu tusome Timotheo wa kwanza, na unakimbia kweli. Timotheo wa kwanza mlango wa pili mstari wa 9 na wa 10. Mlango wa pili mstari wa 9 na 10 anasema hivi: vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu ametuambia wazi hapa kabisa kupitia neno lake ya kwamba sisi, unajua mwanamke ana maumbile tofauti na mwanaume, si ndio? Eh? Mungu ametupa kwa namna ya tofauti sisi wanawake. Kwa anasema kwamba tuvae mavazi ya kusitiri miili yetu. Amina, mavazi ya adabu, mavazi ya kujifunika na uzuri wetu na kuonekana kwetu. Tusipende kuonekana kwa vile tumevaa dhahabu, kwa vile tumevaa nguo nzuri, kwa vile tumejipamba, tumesuka nywele tukapendeza, bali kwa utu wetu wa nini? Utu wetu wa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Mungu wa mbinguni awabariki. Na maana kwamba wanawake tunapaswa tuvae mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi. Tusitake tuonekane wazuri kwa jinsi tulivyovaa katika muonekano wetu wa nje, kwamba tumesuka nywele tumependeza, tumevaa nywele zetu tumependeza, usoni tumejipakapaka vitu vyetu tumependeza, ndivyo unaona kwamba huo ndio uzuri wako. Kwa sisi wanawake wa Kristo, hapana, bali ni utu wetu wa ndani, kwa kumcha Mungu, kwa kumheshimu Mungu na kuvaa mavazi ya kusitiri miili yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Hilo ni neno la nani? Ni neno la Mungu aliletoka kwenye kinywa changu. Kwa hiyo katika kuvaa pia Mungu anaangalia tunavaaje, kwa sababu kama nilivyokuambia miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, na pia nilivyokuambia ya kwamba sisi ni chumvi. Chumvi ikiharibika itatoa nini hata ikolee? Na sasa kama tukiamua kwenda na dunia inavyotaka, dunia inavyokwenda, sisi je, tutakuonekanaje kwamba sisi ni watu wa tofauti? Je, ni kwamba ni dunia inatuvuta kwake au ni sisi tunavuta dunia tunaingiza ndani ya kanisa? Kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatakiwa sisi tuwe kielelezo, tuwe chumvi, tuwe nuru, ili kwamba hata wasichana wanaohangaika na mambo mengi huko nje watakapokuangalia wewe waseme, "Natamani kuwa kama yule dada, ngoja nimfuate." Nashangaa amekuja kanisani ameokoka. Sio wao watuvute duniani tuige mambo yao, hapana. Tunatakiwa sisi tuivute dunia ndani ya kanisa. Jina la Bwana libarikiwe. Amani ya Kristo yaamua moyoni mwako.
Mavazi ya mazingira yanayotuzunguka yawe safi, kwa sababu Mungu mwenyewe anasemaje? Na kiwe kitakatifu kituo chako, nisije nikaona kitu kibaya nikaondoka nikakuacha. Kwa maana kwamba katika mazingira yanayotuzunguka pia, leo ni ya kanisani, leo ni ya nyumbani, yanatakiwa yawe safi, kwa sababu sisi tunatembea na Mungu mtakatifu. Hatumvai Mungu tukaja kanisani, baada ya kutoka kanisani tukaondoka tukamwacha Mungu. Hapana, Mungu tunatembea naye mahali popote pale. Kwa hiyo katika mazingira yanayotuzingira ya kawaida tu, yanatakiwa yawe safi. Kanisa la Yesu asifiwe. Utakatifu ni wa kudumisha na kuwa na bidii. Unatakiwa udumishe utakatifu. Sio leo uko hivi, kesho umebadilika umekuwa mwingine. Kwenye grupu ile uko hivi, ukienda kwenye grupu lingine umekuwa mwingine. Hapana, utakatifu ni wa kudumisha na kutafuta kwa bidii. Katika Waebrania 12:14 nasemaje pale? Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hakuna atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Bidii, amina. Tunataka tuongeze bidii sana katika kulinda utakatifu na kuishi katika viwango vya utakatifu. Nikwambia kweli, mwana wa Mungu sio rahisi, lakini ukijikabidhi mbele za Mungu, ukaendelea kujitambua wewe ni nani, na ukaendelea kumwomba Mungu na kudumu katika neno lake, inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu aliyetuita ni mwaminifu sana, atafanya kwa jina la Yesu. Utakatifu ni kujizoeza, ni zoezi lisiloisha. Utakatifu ni zoezi ambalo aliishi. Useme kwamba ngoja tu hapo nibadilike kidogo alafu sio basi. Utakatifu sio basi. Sema kwamba navaa vazi lingine, hapana. Utakatifu uko ndani, utakatifu unatakiwa udumu, utakatifu ni zoezi ambalo haliishi. Hapo utakapojichanganya utajua kwamba wakati wako kuondoka duniani. Ngoja niwape mfano. Kuna dada mmoja alikuwa chuo kikuu nchi fulani, akawa ni mwaminifu sana, anamtumikia Mungu na watu wanajua kabisa kama ni mtumishi wa Bwana. Wakawa wamefunga chuo, wakawa wanaenda nyumbani. Walipoenda nyumbani, shetani alikuwa amemwekea mtego. Hatimaye dada akaanguka kwenye dhambi. Alipokuwa kwenye dhambi, akasema nitakwenda kutubu, nikienda wapi? Chuoni. Likizo ikaisha, akaondoka. Akiwa njiani anaenda nyumbani, anaenda chuoni, akapata ajali akafia pale pale. Hakuiona mbingu. Kwa hiyo maana kwamba utakatifu unatakiwa ulilinde, ni zoezi la kudumu, kwa sababu saa kuondoka hutaijua. Panapote tutakapolia hatutajua, kifo chetu hatutakijua. Juzi hapa tulimzika mchungaji wetu, mchungaji mzuri sana wa kanisa fulani, hata bishop pamoja na mama wanamjua vizuri. Alilala vizuri, ni mzima, amehudumu kanisani vizuri sana, amehubiri jumbe zake za nguvu. Nyumbani akatengeneza mambo yake, wakafanya ibada jioni, wakamaliza, wakaenda wakalala. Usiku akaamka akaomba, akamaliza maombi yake, akaenda kupumzika. Alipoenda kupumzika, mama akaamka, anaendelea na shughuli zake. Mama anashangaa, mbona tumuone, mbona baba hatoki? Akaenda akasema ngoja akamwamshe. Ile kumwamsha, baba, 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 nishaondoka saa nyingi. Kwa hiyo kuondoka ndivyo kunavyokuwa kwa wakati mwingine, ni saa usiyodhani. Kwa hiyo ina maana kwamba utakatifu ni zoezi ambalo haliishi, haliwekwi chini, halibadiliki, ni viwango vile vile mpaka tutakaposhinda tuingie katika ule mji kwa jina la Yesu. Utakapotunza utakatifu, Mungu atakutumia sana. Sasa nyinyi vijana ambao mmekuwa na nguvu zenu hizo, jamani, hebu tamani sana kuishi maisha matakatifu, ili katika ujana wako Mungu akutumie na hizo nguvu zake, na thawabu yako ni kubwa sana. Nasema kwamba nimeweka nyinyi vijana kwa vile mna nguvu na mmemshinda yule mwovu. Kwa ina maana kwamba vijana kushinda tamaa za mwili, majaribu ya duniani na vishawishi vyote inawezekana, kwa sababu aliyewaita na akawaokoa katika umri mlionao, yeye ni mwaminifu sana, atafanya kwako kwa jina la Yesu. Jitambue kwamba una thamani, mtu asichafue ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina, watu wa Mungu.